Kabisa kwa msimu wa sita ambacho tunaweza tukasema kilichokuwa bora au kilichokuwa kimebadilika, ambacho hata mimi kama mkurugenzi wa haya mashindano nimeridhia, ni mwitikio mkubwa wa vilabu na pia mwitikio mkubwa wa hamasa au na mashabiki. Na kwa mimi, kwa sababu lengo kubwa haya mashindano ni kuinua vipaji vya mpira wa miguu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, hasa kutoka kwa vijana, ili tuweze kupata wachezaji wazuri hapo baadaye. Nashukuru kwa mwaka huu tumepata timu nyingi za vijana under 15, tumepata timu nyingi za under 17, na vile vile tumepata kuona wachezaji wengi wakitoka humu na wakichukuliwa na timu mbalimbali. Kwa tunaona lile lengo ambalo mimi mlikusudia linakwenda vizuri, hasa kwa mwaka huu wa msimu wa sita. Lakini vile vile kipekee nitoe shukrani zangu za dhati kwa mwaka huu ambao ulikuwa tofauti kumpata mkuu wa wilaya mpya ambaye aliyekuja huyu DC kwa mchango wake mkubwa na kwa support yake kubwa kwenye jambo letu hili. Amekuwa akitunga mkono toka mwanzo kabisa wa jambo hili mpaka hapa tumefika leo katika finali hizi, na Mungu amemsaidia pia ameweza kufika hapa. Kwa hiyo tunamshukuru sana kwa support yake kubwa, bila kumsahau mkuu wa nchi Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea mkuu wa wilaya huyu katika mashindano haya.
Sana chama cha soka mkoa wa Pwani, kaka yangu Munisi na chama cha soka wilaya ya Bagamoyo pamoja na maafisa wangu utamaduni wa halmashauri ya mji wa Bagamoyo, lakini sana sana kaka yetu Kilonga ambaye kimsingi ndio mwandaaji na mdhamini mkubwa wa mashindano haya. Sisi tumejipanga moja kwamba hatutaishia hapa. Huu ni mwanzo tu, lakini tunajua ili tufike mbali tuna mambo ya kufanya. Moja, lazima tuwe na viwanja vya kisasa, ili tumejipanga vizuri. Na kama nilivyosema kwamba tuna uwanja unajengwa kule Chalinze wa kisasa, tuna kiwanja kimejengwa na kaka yetu Kilonga, kiko kwenye hatua ya mwisho ya kumalizia cha kisasa, lakini tunakwenda kukarabati uwanja huu kwa kiwango kikubwa ambacho kitaruhusu timu yoyote kuja kucheza. Lakini tuna viwanja pale vya Baobab ambavyo vimebakia kidogo tu dressing room. Kwa hiyo sisi Bagamoyo tutakuwa na viwanja zaidi ya 4 vya kisasa ambavyo vinaruhusu mashindano yoyote kufanyika. Kwa hiyo ili vipaji hivi visife, lazima tuwe na mazingira bora ya kufanyia michezo hiyo.
Lakini nashukuru sana, especially nimshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano kwa kuweza kutuletea DC kama Shoaibu hapa Bagamoyo. Mimi namfahamu alipokuwa kule Lindi wakati wanafanya ukarabati wa uwanja wa Ilulu. Yaani ni mtu ambaye mchezaji ameingia kwenye mfumo wetu. Kwa hiyo kocha hapati shida ya kusema. Mambo amesema ni mazito sana. Sitaki kuzungumza mengine kwa sababu yeye ni kiongozi wa serikali, ameona changamoto zetu tulikuwa tunalia na amezibeba. Yaani mimi nilipokuja hapa anaanza kunihadisia kama vile mimi nilitakiwa nimwambie. Ananiambia Robert, miundombinu hatuna vyoo hapa, dressing room ziko wapi? Kwani wachezaji wanasimama pale? Imenifurahisha sana.
Mashindano yalikuwa bora sana kwa sababu tumekutana na timu nyingi ngumu, vipaji vingi. Alafu napenda kuwashukuru mashabiki na wapenzi wote wa Madenge. Alafu napenda kuongelea Madenge. Madenge sio timu, ni kauli kila siku naongea. Madenge sisi ni